Kuna kijana mmoja, hakuna haja ya kumtaja jina, ni darsa kwa sisi tulio hapa, na kama yupo hapa basi ajue alichofanya si sahihi. Kamuoa binti saba, siku saba hazijamalizika, kamwacha. Mpaka jamaa zake wa karibu wanamuuliza, haya kulikoni? Sasa anuka mdomo wala. Sasa angalia. Na hapa ndugu zangu, tunajifunza kitu kimoja muhimu sana ambacho kimeachwa. Wanaoana wanatakiwa wajue dini. Lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, inna ahsana alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ayuha al-ikhwatu al-ahibba, ayuha al-mustami'una al-kiram, ma'ashara al-muslimin, usikum wa usi nafsi awwalan bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza al-muttaqun, liqawlihi ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Enyi ndugu zangu katika imani tuliohudhuria hapa, waumini wa Kiislamu, niwahusie kabla ya yote na pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini jambo hili kwanza kabla ya kila kitu? Kwanza ni katika sunna thabita min Rasulillah, ni katika sunna sahihi kabisa zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa baada ya utangulizi wa khutbatil haja, alikuwa akileta wasia bitaqwallah, akihusia kuhusiana na Waislamu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lingine ambalo linapelekea umuhimu wa jambo hili kutangulizwa kabla kulli shay'in, kabla ya kila kitu, ni kwamba ni katika jambo linalopelekea Waislamu kufaulu siku ya Kiyama, na hilo ni kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika aya mbalimbali, lakini moja katika hizo iliyo katika surati An-Naba aliposema subhana inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu kwa ukweli kabisa ni kwa wale wenye kushikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo anasisitiza Allah akitumia herufi ya taukid, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale wenye kumcha Allah. Allah ametumia herufi ya msisitizo. Ni jambo ambalo Waislamu tulitazame kwa jicho pevu na tujitahidi kujipamba nalo, kwa sababu kuna akhera baada ya hii dunia, na kufaulu huko Allah anasema hakika ni kwa wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Twamuomba sana sana Allah atujalie katika hao. Ndugu zangu katika imani, leo niwakumbushe juu ya ukhuwatul imania Udugu wa imani, udugu wa Uislamu. Ndugu zangu, kuna udugu ule tumeuzoea, udugu wa nasaba, au kwa lugha nyingine udugu wa damu, lakini uliokuwa na nguvu zaidi ni huu udugu wa imani ambao umetuunganisha sisi wote kwa mtandao wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa kushika kalima tauhid hii na kuifanyia kazi ipasavyo kwa masharti yake, basi tunakuwa wote ni ndugu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia sisi Waislamu kupitia imani ya la ilaha illa Allah tunakuwa ni ndugu. Allah Tabaraka wa Ta'ala anatuambia katika surati Al-Hujurat, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum, hakika si vinginevyo waumini wa Kiislamu ni ndugu, suluhisheni, patanisheni juu ya udugu wao. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni ndugu, tunatakiwa kuimarisha vema udugu huu ambao ni sababu ya sisi kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kujali rangi, kabila, taifa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, hakika mimi nimekuumbeni kutokana na mwanaume mmoja, yani Adam, wa untha, na mwanamke mmoja, yani Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na nimekufanyeni nyie ni mataifa mbalimbali na ni makabila mbalimbali, litaarafu, ili mpate kujuana, ili mpate kutambuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu zaidi mbele ya Allah ni yule mchaji Mungu zaidi. Hii ni katika surati Al-Hujurat. Allah anaonyesha pia sisi ni kitu kimoja, asili yetu tunatokana na Adam na Hawa, na fadhila au ubora wa mmoja zaidi ya mwingine itatokana na uchaji Mungu, wala si vinginevyo. Kwa hiyo tumekuwa katika udugu huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na akausisitiza zaidi, udugu wa la ilaha illa Allah, udugu wa iman. Akawaunganisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa walikuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wako tofauti. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, Allah anatuambia hebu kumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu. Idh kuntum a'da, wakati mlipokuwa ni maadui, fa'alafa baina qulubikum, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Angalia lugha aliyoitumia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Wakati kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa ni maadui. Hata ukisoma katika tarehe, ukisoma katika historia, utakuta mpaka Waarabu kanu yaktuluna ba'dhum ba'dha, walikuwa wakiuana baadhi ya wao kwa wao. Lakini Uislamu ulipokuja ukawafanya wao ni ndugu, na wakakatazwa kabisa kunyanyua mmoja mkono au silaha dhidi ya mwenzie. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, Allah anatukumbusha huko nyuma watu walivyokuwa, background ya watu walivyokuwa kabla majii nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya ujio wa mtume wetu Muhammad. Kumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu, neematul iman, neematul Islam. Allah anazungumza neema ya dini ya Uislamu ambayo tunayo. Anasema kumbukeni mlipokuwa kabla ya kuja Muhammad, mlipokuwa ni maadui. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan, wakati mlipokuwa ni maadui. Kumbukeni neema ya Allah juu yenu wakati mlipokuwa ni maadui. Fa'alafa Allahu baina qulubikum, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, na tahamaki nyinyi mkawa kwa neema ya Allah mkawa ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum Allahu minha, Na mlikuwa pembezoni, ukingoni kabisa mwa shimo la moto wa Jahannam, Allah akakuokoeni. Uislamu ndugu zangu ndio suluhisho la kila kitu. Uislamu ambao umetufanya sisi ni kuwa ni kitu kimoja. Pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia juu ya neema ya Uislamu tulionayo, anatuambia juu ya imani tulionayo, na kwamba tuienzi, tushikamane nayo, ndiyo fahari yetu, na kila mmoja achunge maslahi ya mwenzie, maadam kuwa huyo ni Muislamu, amtazame katika mtazamo tofauti. La tadkhulul jannata hatta tu'minu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hamtaingia peponi kabisa mpaka muwe wenye kuamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamtakuwa ni wenye kuamini mpaka mpendane. Angalia suala la imani ya kweli hasa Allah anazungumzia mpaka yatangulie mapenzi baina ya Waislamu. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamtafikia daraja la uumini uliokamilika mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in, hivi ni kujulisheni juu ya kitu, idha fa'altumuhu tahababtum, ni kufahamisheni juu ya kitu mkikifanya nyinyi mtapendana. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu, toleaneni salamu baina yenu. Leo Waislamu waweza ukakutana na Muislamu mwenzio, tena amefanana na wewe hasa, ana ndevu mashallah, suna ya ndevu imeshamiri, ana nguo amevaa kisunna nisfu saa, amevaa vizuri kwa mtazamo wa jinsi alivyokuwa akivaa Mtume na masahaba radhiallahu anhu. Lakini ukimtolea salamu, kwanza hataki hata kukuangalia, angalia pembeni namna hiyo, na ukimtolea salamu hajibu. Rajulun mutakabbir, mtu mwenye kujipamba na kibri, sifa ya Ibilisi maluni, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipotoa amri isjudu li Adam, kuambia malaika msujudieni Adam, fasajadu illa Iblis aba wastakbar, wakasujudu isipokuwa Ibilisi aligoma, alikataa na akafanya kibri. Sifa ya Ibilisi ni kibri. Wewe Muislamu vipi wakutana na Muislamu mwenzio, huonyeshi bashasha, anakutolea salamu huitikii, sura waigeuzia upande mwingine. Uko wapi Uislamu? Kwa nini tumefika hatua hii? Kulikoni uadui, adawa walbaghdha baina almuslimin? Kwa kitu gani tumefika hatua hiyo? Tumemweka wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunaiweka wapi Qur'ani? Kati sisi ni Waislamu, sisi ni ndugu. La tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtaingia peponi mpaka muwe mwenye kuamini. Suala la imani limewekwa mbele, lakini hii imani pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tu'minu hatta tahabu, hamtakuwa wenye kuamini imani iliyokuwa ya sawa iliyotimia mpaka muwe wenye kupendana. Awala adullukum ala shay, hivi niwajulisheni juu ya kitu, idha fa'altumuhu tahabbtum, mkikifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Salamu ndugu zangu, licha ya kwamba kuna dua ndani yake, amani ya Allah iwafikie, licha ya kwamba kuna kupata thawabu kwa mtu mwenye kutoa salamu na mwenye kuitikia salamu kama ilivyothibiti katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini faida nyingine ni kwamba ni kitu kinapelekea mahaba baina almuslimin, mapenzi baina ya Waislamu. Haya ni maneno ya Mtume, afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Tusilidharau jambo hili, ni jambo ambalo limetoka katika ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo linaloendeleza mapenzi na udugu wa Uislamu, udugu wa imani. Kitu muhimu sana ndugu zangu katika imani. Kwa ndugu zangu katika imani, udugu wa imani ni kitu muhimu, ambapo inafika hatua Waislamu Anaweza akaja Muislamu mwenzio nyumbani kwako akibisha hodi, anahitaji kumwoa binti yako. Natakiwa umuangalie kwa sifa za imani, wala si vinginevyo, kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khulquhu fazawijuhu, akikujieni yule ambaye mnamridhia dini yake na tabia yake, anataka kuwaolea, muozesheni huyo. Ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Uislamu jinsi ambavyo unaliweka suala la kipaumbele, suala la udugu wa imani, suala la dini, suala la imani. Sio ajaye kutaka kuoa kwako unaanza kumfanyia tathmini, ana kipato gani, ana shughuli gani, anaishi nyumba ya kupanga au ana majumba mangapi, au ana ni kabila gani, vitu kama hivyo ambavyo leo bado vipo kwa baadhi ya Waislamu. Haya ni mambo ambayo tumekatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vitu viwili viangaliwe, vitu viwili kwa yule anayebisha hodi katika majumba yenu nyinyi Waislamu kutaka kuweza kuwaolea mabinti zenu, basi muangalieni kwa vitu viwili, dini yake na tabia yake. Kwa nini dini kwanza? Ndugu yako katika imani huyu anamtaka binti yako lillahi aweze kumuoa kwa ajili ya Allah. Ndugu yako anataka kujenga, kuunga ukoo, licha ya ule udugu wa imani, anataka kutengeneza mtandao mwingine wa udugu wa nasaba, udugu wa damu. Wanapooana watu, ndugu zangu, pale kuna koo nne zinaungana na kila ukoo una furaha. Huyu mwanaume ana kikeni na kiumeni, kama vile alivyo mwanamke pia ana kikeni na kiumeni. Hawa wote wanakuwa pamoja katika jambo hili, jambo la kheri, wanafurahi. Hawa wanafurahi kijana wao wanaoa, kama hawa wanavyofurahi binti yao wanaoa. Kuna koo nne zinaungana pale, udugu na mshikamano unazidi, udugu wa imani, udugu wa nasaba. Na jaalia Allah ajalie hawa wenye kuoana wawe na maisha ya masikilizano, wakaishi vizuri, wakapata kizazi. Ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo Uislamu yote kwa yote umeangalia katika kuchunga udugu huu wa imani, katika kuchunga ukaribu baina yetu sisi Waislamu. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, wale waliokuwa front line kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mstari wa mbele kabisa, minhum Abu Bakar radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, wote hao wakweze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam licha ya kwamba ni wanafunzi wake, ni masahaba zake, lakini akawaolea wakamuolea na wao, kujenga ukaribu zaidi, mshikamano zaidi, ule udugu wa imani, ongezea na udugu wa nasaba, watu wanapata kuwa karibu zaidi. Huwezi kusikia labda Muislamu asiyejitambua kwamba kuna ndoa hapa Tanga mjini, kuna Muislamu anamuozesha binti yake, muoaji ni Shia. Huwezi kusikia hilo jambo. Kwa nini? Watu wote wanaojua Mashia sio Waislamu, ghairu minal muslimin. Kulikoni wewe uweze kumuozesha Shia Muislamu? Wewe sio ndugu yetu, sio mwenzetu, ni mtu mwenye dini nyingine. Na hivyo hivyo Kadiani, waanzaje wewe mtu unayemjua kabisa ni maarufu huyu ni Kadiani, unamuozeshaje wewe? Huwezi kusikia harusi za namna hiyo. Lakini kuna kuoana Waislamu, kuozeshana baina ya wao kwa wao, Ahlus Sunna wal Jamaa. Na tusikubali ndugu zangu kutokea watu au mtu akawa analeta uadui baina yetu, Kutugawa baina yetu, kuvunja udugu baina yetu kwa maneno tuna yale ambayo yeye ameyapamba kwa maslahi yake ili aweze kuyafikia. Tusikubali kufikishwa hapa. Kwa nini? Kwa sababu sisi wote ni Waislamu, japo tutakuwa na tofauti hizi na zile, lakini bado ni Waislamu. Vile vile anayekuja kutaka kukuolea akiwa ni mwana sunna, huyu mpe kipaumbele zaidi kuliko mtu wa maulidi. Huyu mpe nafasi ya mbele zaidi, kwa sababu huyu kafanana na wewe kwa asilimia nyingi sana katika kushikamana na kitabu na sunna na ufahamu wa wema waliotangulia. Kama kuna posa zimegongana mbili tatu, mpe kipaumbele mwana sunna, kitu ambacho utakiona hakipo sana hiki. Waislamu mpaka wana sunna tumekuwa ni maadui. Mtu anaangalia maslahi zaidi, anaweza akampa Muislamu binti yake amuolee Muislamu ambaye hana msimamo sawa sawa wa kitabu na sunna. Muislamu, lakini sio Muislamu anayeshikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio Muislamu aliyejikita zaidi katika tauhidi. Hapa napo kuna tofauti, na hili linaashiria nini? Bado watu hawajafahamu mawqif ya ahli sunna wal jamaa, hawajafahamu misimamo ya ahli sunna wal jamaa. Watu walikuwa wakipendana kiasi gani? Watu walikuwa wakikurubishana kiasi gani? Wakitanguliziana kheri hizi kwa kiasi gani? Katika hayo ndugu zangu, katika kuonyesha kwamba kiasi gani Waislamu wema waliotangulia masahaba walikuwa wameshikamana mpaka katika jambo hili la kuungana katika udugu wa nasaba, wakiwa tayari ni watu wana udugu wa imani. Alifika mahala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anataka binti yake Hafsa awe ni mwenye kupata stara ya mume. Kisa maarufa ladaikum, kinafahamika kisa hichi. Akaangalia safu za masahaba wenzie, akamfuata Saidina Uthman. Bi Uthman, ndugu yangu, kuna Hafsa nyumbani binti Umar, mimi kila nilivyoangalia naona wewe unamfaa sana. Uthman hakukataa, akalipokea na kumtaka ampe muda kidogo, lakini siku zikiwa zinakwenda, mawiki, anamfuata, vipi ndugu yangu, bado fanya subira. Almuhimu ikawa mara kwa mara akimuuliza anamwambia nisubirie, bado ninajipanga. Wa fi nihaya, mwishowe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatangaza kwa Umar, nimekuja Umar, nataka nimuoe binti yako Hafsa binti Umar. Fafariha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akafurahi sana Umar. Na baada ya hapo ndoa ilipita. Lakini alipokutana Saidina Umar na Uthman bin Affan, wakakumbushana zile habari ambazo mara kwa mara walikuwa wakiambizana juu ya kupata stara binti wa Umar ambaye ni Hafsa. Anasema Saidina Uthman, mimi sio kwamba nilikuwa nimekataa jambo lile au nakuzungusha, ila nimehifadhi siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliniambia ana azma ya kuja kwako kumwoa binti yako, na akataka ili jambo liwe ni siri kwanza. Hilo ndo lilikuwa lengo. Angalia masahaba ndugu zangu, anamwangalia ni nani aliye karibu zaidi na yeye, nani anayefanana na yeye, na kumtangazia, hatimaye kumtangazia binti yake, jambo ambalo ni muhimu. Leo huwezi kulipata ili wazazi wakashughulishwa kutafuta watu wa kheri waweze kuwanusuru mabinti zao. Na mabinti wengi wapo majumbani wamedorora, hawana stara za waume. Watu wanachukulia kama ni jambo la aibu, la fedheha, jambo ambalo limefanywa na wema waliotangulia wengi. Na pia Nabiullah Shuaib alayhi salam anamwambia Musa alayhi salam, anamwambia katika Qur'an surati Al-Qasas, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain Ala an ta'jurani thamania hijaj, hakika mimi ninataka nikuozeshe moja katika mabinti zangu hawa wawili. Maana yake chagua, angalia vizuri nani anayekupendezesha, unitumikie mimi miaka 8. Fa in atmamta asharan fa min indika, ukitimiza 10 basi hiari yako. Nabiullahi Musa alayhi salam na Nabiullahi Shuaib alayhi salam wanaozeshana. Musa anamuoa binti Shuaib, jambo ambalo lipo, si aibu, si vibaya, si dhambi, bali linaingia katika kuwa ni sunna. Muislamu unaweza ukamtafutia binti yako mume unayeona atamfaa, ataishi naye vizuri. Na pia ndugu zangu, kukosekana haya, kuna majanga makubwa yanayopatikana kwa baadhi ya watu kuwaozesha mabinti zao muda wa kuwa amekaa sana nyumbani, hakuna aliyekuja, au amekuja watu ambao yeye amewakataa na wana sifa. Sasa aliyekuja akaona basi huyo nimuozeshe, wanaingia katika majanga makubwa. Baadhi ya mabinti, Allah wahifadhi, wanaingia katika matatizo makubwa kuolewa na watu ambao hawana sifa, watu wa hovyo. Mwezi mmoja, miwili, mitatu, binti anarudi mtaani kisha achwa. Kwa nini? Kwa sababu wazazi hawakuangalia hadithi ya Mtume, man tardhauna dinahu wa khulqahu, hawakuangalia hilo. Wamemwangalia labda amekuja ana cheo, ana kipato, ni mtu alwata basi, au kabila lao ni moja basi. Hatimaye binti yao anabaki hali ya kuwa ni mjane. Mjane kwa maana hana mume, kisha achwa au ametelekezwa, hana huduma yoyote. Hii nalo linatokea. Kuna kijana mmoja, hakuna haja ya kumtaja jina, ni darsa kwa sisi tulio hapa, na kama yupo hapa basi ajue alichofanya si sahihi. Kamuoa binti saba, siku saba hazijamalizika, kamwacha. Mpaka jamaa zake wa karibu wanamuuliza, haya kulikoni? Sasa anuka mdomo wala. Sasa angalia. Na hapa ndugu zangu, tunajifunza kitu kimoja muhimu sana ambacho kimeachwa. Wanaoana wanatakiwa wajue dini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tardaunahu dinahu wa khulqahu. Hapa dini imetajwa kwa huyu anayetaka kuoa, lakini kwa yule anayetaka kuolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesisitiza dini, fadhfar bidhati din. Katika sifa za mwanamke anapotaka kuolewa, basi wewe umuangalie mwanamke kwa vigezo au sifa nne: uzuri wake, ukoo wake, mali yake na dini yake. Hili la mwisho Mtume akalisisitiza sana, mchagueni, mtafuteni mwenye dini. Hao wawili wakiwa na dini, la shaka wataishi vizuri, kizazi chao kitakuwa ni kizazi kilichokuwa imara. Kwa nini? Wote wana dini. Leo ndugu zangu, tunafanya mchezo kama wa kamari, kubahatisha. Basi watafundishana wenyewe dini. Watafundishana vipi? Lazima wawe na dini. Na pia hawa wanaoana vile vile, ingekuwa inapatikana semina juu yao kujifunza juu ya mambo watakayokwenda kuishi kwa mtazamo wa sharia ya dini ya Kiislamu, kwa mtazamo wa dini wanaishi vipi. Huyu anayeoa anajua haki zake kwa mumewe, huyu anayeolewa anajua haki zake kwa mumewe, huyu anayeoa pia anajua haki zake kwa mkewe. Hakuna anayejali. Utakuta watu wanavutana, anachodai mtu wala si haki yake, hatimaye ndoa zinavunjika, au watu wanaishi katika mizozo, wanaishi katika uadui, watoto wanabaki wa mitaani baada ya kuwa wamezaa mtoto mmoja au wawili. Kama vile ambavyo ndugu zangu katika imani, haiwezi ikatokea mtu anataka kwenda haji ila mpaka aelekezwe yale anayokwenda kuyafanya. Kuna semina, taasisi zinazosafirisha mahujaji huwaweka semina kwanza hawa wanaotaka kuwasafirisha kwa wiki kadhaa, wakafundishwa, wakapewa training ya hali ya juu. Wakifika kule tena, wakifika kule Makkah al-Mukarram, sio wanaachwa tu kama mbuzi wasiokuwa na mwenyewe.
Wanakuwa na mashehe wanawaelekeza, wanawakumbusha yale walioyapata katika semina. Hatimaye inakuwa haji zao inakuwa ni hajjun mabrur, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hija iliyotakasika. Wa ila watu wakipanda ndege tu wakifika kule watakwenda kufanya vihoja vya ajabu kabisa, na watarudi hali ya kuwa lengo halikupatikana. Kadhalika masala ya ndoa, vile vile ibada zote. Kesho kesho kutwa tukiwa hai, kuna mwezi wa Ramadhani, kuna maswali ya ajabu sana. Shekhe, mimi nina swali, hivi nikitema mate funga inaharibika? Maswali ya ajabu kabisa. Mtu mzima na akili zake hajui ahkamu siyam. Eti ukilala mchana haifai mwezi wa Ramadhani, ukioga mwezi wa Ramadhani mchana wa jua kali kama hivi funga inaharibika. Shekhe, vipi inakuwaje? Nikipiga mswaki funga inaharibika. Vitu vya ajabu kabisa Waislamu. Muislamu mtazama huyu kweli, umri huu ajui mambo haya? Ramadhani ngapi zimempitia huyu? Kwa kupuuza mambo ya dini, ndugu zangu katika imani, likiwemo suala la sisi kuwa ni wenye kushikamana katika udugu, kuoleana na mfano wake. Vile vile ala sabili mithali, kwa njia ya mfano, huwezi kuja hapa kuswali hujui taratibu za swala, hujui masharti ya swala, hujui kutia udhu kule kiungo gani kinaanza kinafuatia vipi. Wewe unakuja kupoteza muda wako wewe. Na maisha haya sio kwamba kasilimu jana, huyu ni mtu ambaye mababu na mababu ni Waislamu, alafu anataraji kupata pepo tena ya Firdausi. Hakuna kitu kama hicho ndugu zangu. Lazima watu wajifundishe masala mbalimbali ya dini yao. Walillahi alhamdu, Tanga hii ambayo watu kutoka bara ndio imekuwa kimbilio lao kuja kusoma dini Tanga, kwa kusheheni mashehe wengi, taasisi mbalimbali zenye misimamo ya kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Halafu wakazi wa hapa wakawa wapo katika giza totoro, hawajui dini yao, la yaarifuna dinahum, hawajui dini yao, wala yataallam minhu, wala hawajifunzi kutokana na hiyo dini. Bali ndugu zangu, katika nawaqidhul Islam ashara, katika vitenguzi vya Uislamu 10, wanachuoni wameweka moja ni hii: mtu akawa ni mpuuzi, ajali mambo ya dini, hajifunzi na hajui. Wewe unaonekana umepuuza dini, umeitupa dini. Wanachuoni katika vitu vinavyotengua Uislamu, moja wameliweka ni hilo pia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah qail wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المتصف بكل كمال والمنزه عن كل نقص، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد لله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الجزاء والحساب. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, nichukue tena nafasi hii kuwahusia na vile vile kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, udugu wa imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika kutujenga sisi ni ndugu, walillahi alhamdu. Kuna ibadati mbalimbali amezifanya Hatuna jinsi ila tuziendee tukiwa kitu kimoja. Waislamu tunapendeza, Waislamu tunakuwa kama uniform, na hili halipo katika dini zingine. Matamshi yetu tukiwa tunaswali, tunafanya ibada za haji, tukiwa tuna ibada mbalimbali, matamshi ni hayo hayo, lugha ni hiyo hiyo. Ukienda Washington, khatibu leo atakuwa juu ya mimbar, kama ni mida hii au masaa fulani, ataleta mukaddima kama tunavyouleta sisi. Hakuna mukaddima wa lugha ya Kizungu au lugha ya Kifaransa, lugha gani ya Kichina, hapana. Innal hamdalillah nahmaduhu. Imamu akiswalisha lazima atakuwa na surati al-Fatiha. Hii tumeizoea ambayo ipo katika vifua vyetu. Hiyo hiyo. Sami Allahu liman hamida, hizo hizo mpaka mwisho. Min bidayati salah ila nihayatiha, mwanzo mwisho wa sala. Uislamu ni kwa sababu walio katika hii dini ni ndugu. Watu wanaokwenda haji kule pia wanafanana mavazi yao. Hatujaenda, tunawaona katika television na matendo yao yanafanana, wakifanya tawafu, wakienda sa'i baina Safa wal Marwa, na kila jambo nafanana. Kwa nini? Sababu ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, ndugu bila kujali mipaka, rangi, kabila, cheo, ndugu hawa wanafanana matendo yao. Kadhalika ndugu zangu, katika swala zima la zoezi ambalo linatukabili, tunamuomba Allah kama alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ballighna Ramadhan, ewe Allah tufikishe katika Ramadhani. Watu wakifunga pamoja, wakifungua pamoja, katika msimamo sahihi kabisa, Waislamu wanatakiwa wafunge pamoja. Ramadhani hiyo ipo karibia kufika, tutaanza maswali ya kebehi hapa. Nyie mmeanza jana eh? Basi sisi kesho. Ala, nyinyi kina nani, sisi kina nani? Iko wapi innamal mu'minuna ikhwa? Jaa a'rabiyu ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulullah inni ra'aytu al-hilala. Nisikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuja bedui kwa Mtume wa Allah, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hakika mimi nimeuona mwezi muandamo. Mtume hajauona sallallahu alaihi wasallam, wala masahaba zake hawajauona. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuanza kumhoji umetoka wapi, masafa gani, kijiji gani, wewe Arabi. Mabedui ni watu wanaokaa mbali na miji huko, si watu wa mjini. Kama aje Mang'ati hapa au Masai kutoka huko. Mtume hakumhoji. Atashhadu an la ilaha illa Allah. Swali la Mtume kwa huyu bwana, ambia hivi, unashuhudia kwa dhati ya nafsi yako kabisa hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah? Qala na'am. Yule bwana akasema ndio. Swali la pili, atashhadu anna Muhammadan rasulullah, hivi unahakikisha kwa dhati ya nafsi yako hakika Muhammad ni mtume wa Allah? Qala na'am, akasema ndio. Bwana Mtume baada ya kupata uhakika wa majibu haya mawili, qala ya Bilal, akageuka Mtume anamwambia ewe Bilal, ewe Bilal, adhin fi nnasi an yasuma ghada, watangazie watu kesho kufunga, wafunge kesho. Ramadhani imekushaingia. Sio waambie watu wawe makini leo wautafute mwezi jua likizama, waambie watu watangazie wafunge kesho. Lau kama mngekuwepo vituo vya television, ngekuwepo maredio, ngekuwepo mitandao hii ya kijamii, Mtume sallallahu alaihi wasallam angeonekana dunia yote.
Kesho kufunga, hakuna habari nyingine. Leo walillahi alhamdu, vyombo vya habari, dunia ilivyotanuka kisayansi na teknolojia imetufanyia sahali sana mambo yetu. Bado mtu hataki kuelewa. Kawaida tulivyozoea, Ansari wakianza leo basi sisi ni kesho, si vinginevyo. Alafu mabohora wameanza jana, basi Ansari utakuwa leo, sisi kesho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa ndugu zangu, yote yote kwa yote ni kutokana na udugu wa imani. Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka Waislamu katika utaratibu ambao hawana watu wa dini zingine. Tunapendeza sana ndugu zangu katika imani, kwa mpangilio waliouweka Allah subhanahu wa ta'ala juu ya sheria zake, utekelezaji wa ibada zetu unaashiria sisi ni kitu kimoja. Waislamu wamemaliza Ramadhani, Idi wote moja, yaumul Eid wote. Wengine siku ya Eid wamenuna, wamefunga, midomo imekauka. Vipi? Sisi bado hatujauona mwezi huo. Huo ni mwezi wenu, umeonekana Yemen. Huo wa kwenu, sisi wa kwetu bado. Nani kakwambia? Walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurujuni alqadim. Allah anazungumzia mwezi mmoja, hakuna miezi miwili. Allah anasema ameukadiria mwezi una vituo, mwezi huu mmoja, hatuna miezi miwili duniani hii ya kuandaa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote katika wale wasikiao maneno na kufuata uzuri wake. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته ويسرته يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.